Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mshambuliaji wa Simba na aliyekuwa pia mchezaji wa Gor Mahia, namzungumzia Meddie Kagere, amesema kuwa hana habari na kazi ya kujitamba kwenye mitandao ya kijamii, baada yake anaonyesha kazi kubwa uwanjani. Kagere ameendeleza makali yake ligi kuu bara kwa kufunga mabao mawili kwenye mechi mbili mfululizo, akianza na ule wa Mwadui Football Club na mchezo wa watani wa jadi Young Dar es Salaam Africans uwanja wa Taifa na kufunga bao moja la ushindi dakika 71. Sina habari na kazi za kwenye mitandao ya kijamii, kazi yangu mimi uwanjani, huku ndiko hasira zangu zilipo. Yale ambayo yamenipita kwangu ni historia, nafanya mipango mingine, amesema Kagere. Msikie hapa Kagere akizungumzia kuhusiana na mitandao ya Instagram kuhusu alivyoulizwa, je, angeposti nini baada ya kuweza kushinda mchezo ule ama kufunga goli lile dakika 71. Meddie Kagere.
I don't do with Instagram. I'm always there, but as a player, I show in the field. I don't show on Instagram.
Kagere amefanikisha mabao 9 kwenye misimamo wake wa ufungaji, huu kinara akiwa ni Heritier Makambo wa Young Dar es Salaam Africans mwenye mabao 11. Lakini katika upande mwingine, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Harrison Mwakyembe amesema kuwa hakuna Simba imara bila Yanga imara, ni kinyume chake. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo ameviandika kunako Twitter, ushindani wenye afya, bila Yanga hakuna Simba imara, bila Simba hakuna Yanga imara, bila Yanga imara na Simba imara hakuna soka la Tanzania. Hivyo timu zetu zinahitajiana zote. Ushabiki ni chachu ya ushindani, lakini kamwe usigeuke kuwa uhasama. Huyu ni Waziri Harrison Mwakyembe. Kumbuke pia siku za hivi karibuni aliweza kukataza Watanzania lakini pia waandishi wa habari na watangazaji kuweza kuita dimba la taifa Dar es Salaam kuliita kwa Mchina, badala yake bora liitwe kwa Mkapa ama uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, basi inatosha, na mengine mengi kama hayo. Kumekuwa na tofauti tofauti za mitandao, huku baadhi ya watu wakizungumza hili na mwingine akizungumza hili kuhusiana na jina hilo, lakini moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza waziri ni kuhusiana na kwamba ni kulinda hadhi ya taifa, maana kwamba kuweza kulinda jina letu, kwa maana kwamba ukiita kwa Mchina maana yake itabadilika, na kwa nini nchi zingine ama China hakuna sehemu inaitwa kwa Tanzania? Hilo ndo ambalo alilisimamia Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe. Zikaonekana kama hizi ndizo nzuri kuhusiana na swala hilo, lakini pia Mwakyembe hapa alikuwa akizungumzia swala hilo la uwanja wa taifa, kwa nini waite jina hilo. Harrison Mwakyembe hapa anaeleza kuhusiana na jina gani hasa litumike kunako uwanja wa taifa, jina gani sahihi kutumika na lipi lisitumike.
Kwa mfano imejitokeza fashion sasa ya kuita uwanja wa taifa kwa Mchina. Mimi naomba niseme tu straight kwenu, huu ni upuuzi uliopitiliza. Na waomba msiuite uwanja huu kwa Mchina. Uwanja huu hatukupewa zawadi na Mchina. Msijenge concept kwa watoto kwamba tulipewa zawadi. Unatokana na kodi ya Mtanzania. Nyewe wenyewe vyombo vyenu vya habari, mitambo yenu imesumikwa na Wajapani, Wahindi, mmeletwa kwa Mhindi. Mkandarasi, tutahitaji jina kwa mkandarasi. Tafadhali, tafadhali. Nikisikia nataka kutapika. Basi sema tukutane kwa Mkapa. Ndio mzee wetu aliye, inawasumbua nini ukamtaka Mchina? Ndio mzee wetu aliyeanzisha uwanja hapa. Hebu naomba tusitumie maneno haya. Na ni sawa lilibwagizwa vizuri, lakini inatudhalilisha.
Naam, hayo ndo maneno ambayo amezungumza Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na uwanja wa Taifa. Wengi wamekuwa wakiuita hivyo kama jina la utani, hasa ni baada ya kuona kama jina hilo lilikuwa likitumika, ikiwa ni baada ya kuona pia ni kama AK yake, lakini waliotengeneza ni Wachina, wengi wakabadilisha. Sasa imekatazwa rasmi na kwa sasa ni kwa Mkapa ama uite uwanja wa Taifa, basi inatosha. Mimi naitwa Kevin Novatini, Dream Online TV, nilikukaribisha moja kwa moja kutazama Taarifa zote mbalimbali kuanzia awali mpaka sasa tamati, nikukaribisha uweze kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu kama bado yameandikwa subscribe, lakini kama tayari pia hakikisha unabonyeza alama kengele, lakini pia unakuwa mwanafamilia kila wakati kufuatilia taarifa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV. Ewe mwanafamilia, popote pale ambako unafuatilia taarifa zetu mbalimbali, ni kuhakikishia mazingira ya taarifa zetu zingine zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante, tembelea Instagram yetu @DreamOnlineTV, lakini pia tembelea Instagram yangu, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Nova. Alafu pia tukutane pale tubadilishane mawazo na taarifa zetu mbalimbali, kujuzana yote ambayo yameendelea. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hichi ambacho Harrison Mwakyembe amekizungumza? Je, Simba na Yanga ni uhasama ama kunani? Lakini pia kuhusiana na hili la uwanja wa Taifa kuitwa kwa Mkapa, ama kwa nini watu wengi wanapenda kuita kwa Mchina, na je ni sahihi ama si sahihi? Acha maoni yako kuhusiana na hili, pia yatakuwa ni mazuri zaidi na ukiwa kwa familia wa karibu zaidi kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali. Asante na wakati mwema wa taarifa zingine mbalimbali.